Na mnabebwa
Na bado marefa anawabeba Tatu Malogo.
Lakini magoli yamefungwa na Dr. Mo.
Ni sahihi. Sawa, hatujakukatalia.
haja kukatalia, lakini wengine wa Simba
Goli kafunga Dr. Mohamed. Taja wachezaji wa Simba waliocheza unaowajua wewe ambao ni mainfluencer. Mbona mnataka kuleta ushabiki ambao haupo?
influencer ndio tunatafuta
Sisi tumekubaliana mechi ya mashabiki. Wale watu wa Premier League wametokea wapi?
wametoka wengine wa championship.
Lakini kwa nini haikuanza hii mapema kabisa kabla
Tumekubaliana siasa hizi tuache, tulete mambo ambayo watu wanayataka kwenye mpira.
Tumekubaliana
Sisi tumekubaliana mashabiki, kwani hawa mashabiki waliokuwepo hapa wengine wa Yanga nyinyi mnawajua? Si mashabiki wa Yanga, si wangeweza kucheza? Lakini tumesema mnataka watu maarufu, washabiki wa mpira mnaowajua, ndio tulichokubaliana.
wa Yanga
Simba mashabiki wao tunawajua, kina Mandala wamekaa nje, kina Malaika wamekaa nje.
wamekaa jukwaani kule, tumeona muda wako pamedani
Yaani niondoleni Dr. Mohamed,
Lakini ndio
na Msalamu
mtoeni na Msalamu, tajeni shabiki mwingine wa Simba aliyecheza.
Godi, tutarajie pambano jingine.
Shekhe, yani ili wacheze na sisi, wawaambie mashabiki wao wakaanze kujifunza mpira ndio waje wacheze na sisi.
watacheza na Azam Sheikh.
Kwenye level ya kucheza sisi na wao kimashabiki hawatuwezi, hawatuwezi.
Hawatuwezi.
Imeonekana kuwa na furaha leo hii baada ya kufungwa sasa wao mara sita. Leo hii ndio wanapata furaha mbele yenu.
Sasa hiyo furaha ya mchongo, yaani furaha ya kufosi, unafosi furaha
Hiyo ni furaha ya mchongo,
Lakini pia tuahidi kwamba hii furaha waliopata leo ni ya mwisho.
hiyo, furaha ya mchongo hiyo.
furaha ya mchongo,
Na wala si hatujaumia. Ngoja niwaambieni, watu wa Yanga hatujaumia. Watu wa Yanga watu wamefurahi, wameona mashabiki wao, wameona watu wameenjoy.
hata kidogo, hata kidogo.
Tatu Malogo maamuzi yake hapo.
Tena huyo Tatu wasitaki hata kumsikia, sija kajichanganya kwenye mechi zetu.
Tena huyo dada ana roho mbaya huyo, ana roho mbaya huyo, ana roho mbaya
Muone dada
Kwa hiyo mweleweki, mnataka nini?
huyo. Kaka,
Mnataka
Tatu Maloba anaongoza kwa kuihujumu Yanga
nilijua yuko serious ligi kuu mpaka kwenye mabonanza.
mpaka mabonanza,
Ah, yule dada kiboko, yule dada kiboko,
mpaka bonanza.
mpaka mabonanza. Ah, yule dada kiboko.
Sisi niambieni kitu sawa.
Kwa hiyo ina maana tutarajie pambano lingine.
Utatarajia vipi mwamuzi anakuwa Tatu Malogo
Sasa sisi hilo pambano labda ongee Mama Samia,
Kwa hiyo mnamtaka nani? Kubaliana,
mpaka mama?
yaani kama hakuna mtu mwingine wa kutuambia sisi tucheze na Simba eti mechi tukubali vipi, wanakuja na mamluki, hatutaki.
Hatuwezi tukubali.
lakini msemaji amesema kwamba
Semaji nani?
Semaji nani?
Tunakwambia sisi tuelewe, sisi ndio tunacheza, ndio tunaongea, tuelewe tunachoongea.
Sisi tunaongea hapa Godi na Kevo, unasema semaji, semaji anafanya nini?
Susa imekuwa kaida yenu Godi.
Mechi ibaki ya ligi kuu.
Sisi tunasusa nini? Tumesusa nini?
Hadi ligi kuu imeonekana nyie mnasusa.
Dirisha la kioo ametumwa.
Mpaka hakuna haki, lazima mara sita mfululizo tuna nyumba kwenye ligi yao, naongea nao nini?
Tumesusa nini?
Hao weupe tu wacheze michezo hiyo hiyo.
Waandishi kweli, watu wa ukweli, kweli watu wa wazi. Ongeeni ile mpira, mnaona mpira mchezo wa wazi. Wote mmeona kilicho. Sisi tumekuja uwanjani kwanza tumenyanyaswa kama yani Simba hapa ni kwao. Tumewekwa chumba cha away, chumba chenyewe kina kaka tumepigwa hadi dawa na wachezaji.
Kumbe hadi chumbani mmepigwa dawa.
Yaani influencers wa Yanga tumecheza na wachezaji wa championship na bado tumewekewa dawa.
Na tumepigwa dawa, lakini kubwa kuliko yote kutuletea mamluki.
Tatu Malogo, kiboko. Yule dada kiboko.
Mpira tunakubaliana tukubaliana. Mechi ikiwa waandishi wa habari, chezeni waandishi wa habari. Mechi ikiwa celebrities, wacheze celebrities.
Yule Tatu Malogo.
Mechi ikiwa ya watu wanao kwenye shughuli zao za kucheza mpira, wacheze wao. Hii.